Hata kama ungekuwa mzuri kuliko Cleopatra, mwanaume lazima achove kinu kingine kwa sababu hizi tano. Hakuna mwanaume asiyechepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua sababu ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuweza kuchepuka. Kuna sababu mbalimbali, lakini nimeweza kusogezea sababu tano ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuweza kuchomoka. Mabinti wengi waliozaliwa mwaka 2000 ni mapoyo sana. Asilimia 80 wanaweza kawa wapo kwenye mahusiano na au umeolewa wakawa naamini mume hawezi kuchepuka. Ajabu eti akimfumu mwanaume amechepuka anaachika na kwenda kwa mwanaume mwingine. Acha ujinga. Mwanaume anayeachwa kwa kuchepuka ni yule wa kila sketi anakula nayo, huyo ndio mwanaume wa kuacha. Lakini mwanaume ambaye anachepuka akiwa amejificha hautakiwi kumwacha, kwa sababu kila mwanaume anachepuka. Nimeweza kusogezea sababu tano ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuchepuka. Sababu ya kwanza, hawezi kuwa mzuri kuliko wanawake wote. Kuna wakati wanaume wote tunajikuta tunashangaa tunapokutana na mwanamke mzuri sehemu na kujiuliza kwa nini nilioa au kwa nini na demu. Hii ni mojawapo ya sababu ya kuchepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba sababu ya kwanza kabisa ni kwamba hauwezi ukawa mzuri kuliko wanawake wote. Hilo ni sababu ya kwanza ambayo inapelekea mwanaume kuchepuka. Sababu ya pili, kukuzoea kiasi kwamba anapiga kibao kimoja. Hii pia ni sababu ya pili ambayo inaweza kumfanya mwanaume kuchepuka. Yaani mwanaume akishakuzoea anapiga kibao kimoja alafu anamiss kwenda kuwasha moto sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo ambayo inaweza kapelekea mwanaume kuweza kuchepuka. Sababu ya tatu, kubadili ladha ya kinu. Huwezi kusema mwanaume kila siku atakuwa anafanya mapenzi na wewe kila siku kila siku, hata kama atadumu muda mrefu, lakini ni kwamba ipo siku ataenda kuonja ladha nyingine. Hii pia ni sababu mojawapo ambayo inaashiria mwanaume anaweza akachepuka. Na pia sababu nyingine, mazingira anayofanyia kazi au sehemu alipo. Huwezi kusema kwamba mwanaume yupo karibu na wanawake wengi katika sehemu ya kazi yake, au ana ofisi mfano anakaa na wadada peke yake katika hiyo ofisi. Huwezi kusema kwamba hatakuja kuchepuka. Ni jambo ambalo linakuwa ni lina ukakasi au watu, yani sehemu ambayo ina mazingira ya watu wengi, ni kwamba ni ngumu sana mwanaume wa aina hiyo kuweza kushindwa kuchepuka. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea mwanaume kuweza kuchepuka. Na pia sababu nyingine, vishawishi kutoka kwa wanawake. Waza manzo wa Venezuela anajilengesha lengesha kwako, alafu anataka uweze kumpatia na ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo ngumu sana mwanaume kuweza kushindwa kuchepuka kwa sababu ya hii sababu. Pia hii ni mojawapo ya sababu pale mwanamke anapoanza kujibebisha bebisha, ili hali unaweza kuwa na mwanamke au unaweza kuwa na nani upo kwenye mahusiano, lakini kwa sababu ya mwanamke kujibebisha bebisha alafu ni mzuri, ni rahisi kuweza kupita naye. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea wanaume kuchepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua. Kama unahitaji ushauri zaidi pamoja na video za kutomoa, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali za kuweza kufanya mapenzi ili uweze kujifunza zaidi namna gani ya kuweza kufanya faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza.